Siku chache tu baada ya kuepusha kufungwa kwa shughuli za serikali, uasi miongoni mwa safu ya wabunge wa chama cha Republican umelitumbukiza bunge katika vurumai. Warepublikani 8 wenye msimamo mkali waliungana na Wademokrati na kupiga kura ya kumwondoa Spika Kevin McCarthy na kuhitimisha muhula mgumu wa mbunge huyo wa Republican.
The office of Speaker of the House of the United States House of Representatives is hereby declared vacant.
Ofisi ya spika wa Baraza la Wawakilishi la Bunge la Marekani inatangazwa kuwa wazi.
Mbunge wa mrengo mkali wa kulia Matt Gaetz kutoka Florida aliongoza shinikizo la kumwondoa McCarthy. Alisema spika huyo wa zamani hakufanya vya kutosha kuzuia matumizi makubwa ya serikali na alifanya makubaliano mengi na Wademokrati.
Kevin McCarthy ni kipengele cha kubadilishana. Amepanda madarakani kwa kukusanya pesa za riba maalum na kuzigawa tena pesa hizo kwa ajili ya upendeleo. Tunavunja homa sasa na tutamchagua mzungumzaji ambaye ni bora zaidi.
Wakati wa kura hiyo, wabunge kadhaa miongoni mwa wafuasi wa McCarthy walionya kwamba kura dhidi yake ilikuwa ni ya kutowajibika.
Fikirieni sana na kwa urefu kabla ya kututumbukiza katika machafuko, kwa sababu huko ndiko tunakoelekea endapo tutaacha uspika.
Katika hotuba yake baada ya kuondolewa kwake, McCarthy alisema anaamini kura hiyo ilikuwa ni matokeo ya mfumo mbovu wa kisiasa.
Katika dunia ya sasa, ukiwa umekaa bungeni, ilicheza kamari kuhakikisha serikali bado inaendelea kufanya kazi, na watu wanaweza kukuondoa katika nafasi ya spika. Na Wademokrati waliosema wanataka serikali iendelee kufanya kazi, nadhani tuna mgawanyiko wa kweli, nadhani tuna tatizo halisi la kimfumo.
McCarthy pia alisema hatowania tena nafasi hiyo. Hivi sasa bunge hilo linasema hadi spika mpya atakapochaguliwa. Wakati huo muda mwingine wa kufungwa kwa shughuli za serikali unakaribia mwezi ujao.